Media. Wow.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Silva K Official Mume. Leo tumemubukia kwake, tutapiga na story kuhusiana na kile kilichojiri kutokea katika ligi yetu ama mpira wetu. Au vipi? Mambo vipi bro?
Fresh, nashukuru Mungu, nimeamka salama.
Wema?
Alhamdulillah.
Unaona Yanga jezi bado zinaendelea kuvalika.
Jezi zetu sisi hata za mwaka jana unavaa, hata za mwaka juzi unavaa kwa sababu bado quality. Kitu quality. Tuna shida.
Hongereni, mmeweka historia kubwa sana kufikisha siku 50, siku 509 pasi kupoteza mchezo wa aina yoyote wa ligi kuu. Historia hii, kuna timu ambazo zilicheza msimu bila kufungwa, lakini kufikisha idadi ya namba nyingi kama hivi ni kwanza mara kwanza Young Africans. Mnajisikiaje kuingia katika historia hii?
Tunashukuru Mungu kwa sababu ni historia kubwa kusema ukweli. Ni historia ambayo tumevunja rekodi na tutavunja rekodi kwa sababu tuna target tufike hata mechi 60 tusifungwe ili tuvunje rekodi ya dunia. Na uhakika huo upo.
Mnataka mfike rekodi za mechi 60 bila kupoteza?
Tutafika inshallah.
Lakini kuna watu wanasema kwamba rekodi hiyo ya kawaida tu wao walishawahi kuweka, nyie kama mnafanya marudio.
Wameweka ngapi hizo mechi? Wamefika mechi kama tulivyofikisha sisi? Hakuna. Sisi tunataka tufike 60, yani tuipite hata Arsenal. Tuwe juu zaidi ya Arsenal. Kwa hiyo tukivunja rekodi za kina Arsenal huko, sisi tunakuwa wa kwanza duniani. Kucheza mechi 60, 70 bila kufungwa. Na uhakika huo unaweza tukachukua kombe tena unbeaten. Japo umeanza fungia fungia za ovyo. Lakini sisi tunaweza tukafika huko na tukachukua kombe.
Yanga mmecheza mchezo wenu dhidi ya Zaran, umekwisha. Mnaenda kwenye hatua ya kwanza, mnaenda kuwadondokea dhidi ya Al Hilali. Jana msemaji wenu alitoa taarifa akasema kwamba ni shabiki mwenzenu sababu yule kafungiwa, sio haipo kwenye kitengo cha kusema. Haji Manara amesema kwamba iwe jua iwe mvua, Yanga lazima waende makundi. Unaibebaje kauli hii na mkiangalia timu yenu mna uwezo wa kuwatoa Al Hilali chini ya kocha Ibenge?
Labda kwanza nikurekebishe. Msemaji wetu sisi amefungiwa na TFF, lakini Yanga hatujamfungia wala hatujamfukuza kazi. Haji Manara yupo Yanga na tena yupo sana. Sisi hatujamfungia na wala hatujamfukuza kazi. Wamemfungia wao kwa vitengo fulani, lakini sisi katika upande wa media baba anaunguruma. Na tena watu wasianze figisu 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 zao ziache, kwa sababu katika media kuongea mtu katika peji yako Instagram wala ukatazwi. Mimi nikiongea katika peji yangu ya Instagram nikisifia Yanga sawa, nikisifia Pamba Mwanza sawa, wala niingilii mtu. Ndio maana kuna watu wanakuwa na wana nani zao katika nani radio zao, wanaongea habari zao za kwenye radio, alafu wanakwenda katika peji zao binafsi wanamsema Haji Manara. Kule wapo kwenye peji zao binafsi, ina maana wapo katika shirika lao au katika ofisi yao. Kwa hiyo mtu katika peji yake kama anamsema Haji Manara, na yeye Haji Manara ana uwezo katika peji yake kumuongelea mtu mwingine au kuiongelea Yanga. Kwa hiyo sisi hatujamfukuza na wala hatujamwachisha kazi Yanga. Haji Manara atazidi kunguruma mpaka dunia inaisha. Na alisema kwamba anaweza akastaafu, lakini mimi namwambia kwamba baba, mitihani kaumbiwa binadamu, usistaafu. Wewe kama ulivyosema, uliobishana na wewe au wanaogombana na wewe hawafiki wanne. Sasa hao wanne wakufanya wewe ustaafu kuisemea Yanga? Baba usistaafu, kaza. Uwezi hata manabii. Anachaguliwa nabii lakini anapata misukosuko. Kuna manabii wameng'olewa hadi meno. Kuna manabii wamepigwa hadi mishale, kuna manabii hadi wamepigwa katika misalaba na wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Itakuwa wewe baba umechaguliwa na Dar es Salaam Young African, watoto wa mjini. Afu ndio eti mtu mmoja, watu wawili, watu wametoka Kimbinyiko, wewe ndio uogope ustaafu? Usiogope, piga kazi.
Sawa. Young Africans bwana, juzi ilitoka taarifa sio nzuri kwa Yanga, ila kwa TFF ni taarifa nzuri kwa ajili ya kuweka sawa tu mpira. Kitendo cha Bernard Morrison amekutana na rungu ambalo atakosa mechi 3 na fine milioni 1. Sio Morrison peke yake, kuna mchezaji wa Dodoma Jiji naye pia amefungiwa kwa kitendo cha kufanya mchezo wa kishirikina, aliingia na kitu uwanjani katika mchezo wa Kagera dhidi ya Dodoma Jiji. Tumzungumzie Bernard Morrison. Huyu ni kunguru wa Ghana asiyefugika. Simba walisema kwamba huyu mchezaji hata ukimweka kwenye chupa tu atatokeza kidole chake. Ameshaanza makeke ndani ya Young Africans. Ndio kwanza amerejea, hata ligi haijafika kati kashaanza kukutana na marungu. Mmepokeaje taarifa hii na mnajisikiaje na mnaenda kumwambia Bernard Morrison kwa kile ambacho kimetokea, nini akifanye kipindi hichi ambacho atakuwa yuko nje kwa mechi 3?
Mimi nasema kwamba kwanza nampa pole Bernard Morrison, pole Dar es Salaam Young Africa, na nasema Yanga tunaonewa. Kwa sababu tunavyosema tunaonewa, kuna mtu anaitwa Inonga Baka alitaka kumuua Shua Boy Piga njumu ya shingo. Yaani kwa makusudi, makusudi. Alafu watu baadaye wakaja wakabeba hoja zao kwamba yule alipewa kadi, sio kupewa, kapewa kadi ya njano. Ndio hata kama refa alitoa kadi, katoa kadi ya njano, kadi nyepesi tu kwa mtu ambaye alitaka kama vile kumuua. Hiyo moja. Mbili, sisi mtu akiwa kwetu, yani anafanywa hivyo, alitaka kuvunjwa mguu pale Bangala na mchezaji wa Coast. Watu wameiona ile, lakini wameiacha. Hiyo Mchimbi sisi alishakanyagwa na Pasco Hawa mpaka yani Pasco Hawa kamkanyaga alafu kizarau alafu kamguka ugandisha pale pale. Refa kaona, watu wameona, TV zimeona, lakini haijatolewa hata amuzi moja, yani maamuzi yoyote haijatolewa kuhusu Mchimbi alivyokanyagwa vile. Hiyo acha. Kuna Mistambo sisi alishataka kuuliwa, alikabwa na mchezaji wa Ruvu Shooting mpaka ataka kufa Mistambo, damu zinamtoka. Watu wamekausha. Kitendo cha kishirikina Simba wanavifanya sana. Nje wanapigwa faini, lakini tukija hapa sisi hatuwapigi faini. Huyu nani huyu Kagere huyu tushamvuaga sisi hadi nani ilizi hapa kaivaa. Yondani Kevin Yondani ashamtoa kitendo kile cha kishirikina. Lakini hajapigwa faini wala hajafanya vipi. Kwa hiyo sisi Bernard Morrison wanamkalili. Bernard Morrison jinsi ukanyagaji wake ule alivyomkanyaga ni kama vile mtu labda amekanyaga kinyesi akawa kama anataka kumkanyaga lakini akaona mtu huyu akainua mguu haraka haraka. Lakini kwamba hata kumpa onyo wameshindwa, unamfungia mechi tatu na tena mechi tatu zenyewe unasubiri kwamba yule kacheza, unamsubiri Simba inakaribia. Bernard aliumia. Baada ya kuumia ile ile siku ya mechi aliumia. Baada ya kuumia wakaona huyu ngoja kaumia hata tukimfungia atapumzika tu hizo mechi tatu. Wakasubiri mechi ya Simba. Wakaitoa EF. Kwa nini EF walimeitoa? Wamejua EF itakuwa mechi ya 4. Ukimsimamisha mechi tatu Bernard Morrison, ukihesabu ya kwanza EF, ukihesabu sijui Mtibwa, ukihesabu sijui Ruvu, sijui kitabu nani, Ruvu nani, unapata mechi kama 4 au 5. Ngoja tuiache EF tuitoe. Wakaipangua ile ratiba ya EF. Mimi hata sielewi mipango yake vipi. Ikapanguliwa ile ratiba. Wakahesabu mechi ya Bernard kacheza mechi tarehe 6 na Yanga, ambapo tarehe 6 mpaka tarehe 22 siku iliyotoka maamuzi ni siku 16. Siku 16 zina katika ndani ya masaa 24, ukihesabu masaa 24 ndani ya siku 16 unapata siku 384. Siku 384 ndani ya siku 16. Hasa siku 384 na kati unatakiwa masaa 72. Yani masaa 72 maana yake siku moja ina masaa 24, siku ya pili ina masaa 48, siku ya tatu ina masaa 72. Yani ni siku hizi tatu. Unaacha siku tatu unakuja kuhesabu siku 16. Siku 16 ambayo ni sawa sawa ni masaa 384. Sasa nyinyi masaa 384 au nyinyi masaa 72. Pale wametukosea Yanga. Yaani hapo tu tukienda kinamba tumewashinda TFF. Wametukosea. Kwa hiyo lile jopo la masaa 72 inaonekana kuna watu maalum ambao wao kazi yao ni kuiadhibu Yanga, Yanga, Yanga. Nonga hata kumua Shua Boy ameshindwa hata kutuma nani ujumbe tu kwamba samahani brother, nataka ni samahani, ameshindwa. Mbona nani, mbona yule mtoto wa Namungo yule alimuingilia Mkude pale akamwomba msamaha hadi kwenye Instagram, nisamee bwana. Alipoka kadi nyekundu siku hiyo ya mechi. Kaingia uvunguni tukapoka kadi nyekundu, onyo kali, na akaomba msamaha, bwana mimi naomba brother nisamee. Umeona bwana? Brother nisamee, na kweli watu wakamsamee. Sasa inakuwaje kama mtu kama yeye anashindwa hata kumsamee? Umeona? Inakuwaje mtu anashindwa kumsamehe, kumwambia kwamba bwana hii bahati mbaya. Umeona? Nitaka nikuumize kweli, bahati mbaya. Yule mkenje si mke nani mnamuita yule kutoka Coast anataka kumvunja Bangala. Na ile timu inaonekana ni timu ya mheshimiwa, na mheshimiwa kashasema kabisa, Karia kashasema kabisa kwamba mimi timu yangu Coast. Sio Simba, mimi timu yangu Coast. Sasa kama timu yako Coast ndio, mchezaji wako wa Coast anataka kumvunja Bangala. Mbona umeshindwa hata wewe kusema kiongozi, bwana mimi namsemea mchezaji wangu bwana, yeye samani, mchezo sio mzuri, sio fair play. Ukashindwa kusema. Umeona? Kwa sababu kama wewe ni rais, unaona timu yako. Rais tutakupa saluti kama rais, lakini ukija kama mshabiki na sisi tutakuja kama mashabiki. Tunakwambia mshabiki wewe Karia, mbona mchezaji wako acheza rafu? Tuna hapa mimi naongea kama Karia mshabiki na mimi mshabiki wa Yanga, Karia mshabiki wa Coast. Mchezaji wako acheza rafu, haitaka kumvunja Bangala. Mbona umekaa kimya? Na mbona hamna hatua yote iliyotolewa kwa yule mkenje? Mbona hamna kitu chochote kilichosema? Karia hapo umekosea. Kama mshabiki nakwambia, sio kama rais, hapo nakwambia kama mshabiki umekosea. Mchezaji wako anataka kumvunja Bangala. Tunakuja kwa nani? Anataka Mchimbi yule pale shapita, lakini tunakuja kwa Chama. Chama kamkanyaga Faisali ya kiwinji winji, mguu kauvutaka kuvunja Faisali mtoto wa Zanzibar. Yaani sasa hivi angepo Faisali yale mashuti asingepiga tena, yani angepotea. Lakini Chama kamfanya kitendo kile kilichomfanya Chama kile, sisi watu wote hapa tumekaa kimya na hamna hata mtu mmoja alisema kwamba bwana Chama anataka kumvunja Faisali, watu wametulia.
Kosa lingine. Kwa hiyo Bernard Morrison anachezewa alafu nyingi sana, mimi ninavyokuambia, amini usiamini. Bernard Morrison sasa hivi Kiswahili anajua. Watu wanamtukana kwa makusudi ili wamuone anavyopaniki, lakini anavumilia. Bernard Morrison sisi tunamsakama eti kwa sababu yetu ushamnukuu kwamba mtukutu. Mtukutu huo vipi? Mtukutu wa adhabu mbona akiwa Simba mbona adhabu hatuzioni anapewa? Bernard Morrison katoka Yanga kaenda Simba. Wiki moja watu wanafanya mashauri tufanyaje mara kaenda Simba. Huyo huyo mtukutu mnamtaka kaenda kukaa kwenu. Kaja Yanga tu ndo leo mtukutu. Kakaa miaka miwili sio mtukutu, karudi huku tu mtukutu. Mnamfanya Bernard Morrison aonekane mtukutu kwa kukalili. Ile siku ile alivyomkanyaga, unaona kabisa clip ile kakanyaga kwa kuchechemea, atakanyaga afu kasita. Na siku ile ile ndo aliumizwa yeye. Na siku ile ile ndo alitaka Inonga alianza kumchezea Morrison nani katika Simba na Yanga, alimchezea alafu mbaya pia vile vile. Hadi anainuka Bernard, vipi unachezea alafu? Sasa sisi kidogo mnatusimamisha, wao mnawaacha. Sisi kidogo Yanga mnatufungia, wao mnawaacha. Makosa wanafanya Yanga tu, au kosa letu unbeaten? Kosa letu sisi hatufungwi. Sisi tumesajili vizuri, wacha tucheze. Kwa hiyo sisi ndio maana tunataka tucheze mpira wetu, kwa sababu tumewekeza pesa, tumewekeza wachezaji. Wewe angalia ile Yanga unavyoiona. Haijafungwa hata mechi moja. Haijafungwa hata mechi moja. Lakini unakuta ile Yanga sisi tumekuletea Kisinda. Umeona bwana, Yanga ile pale tumekuletea Bigirimana. Yanga ile pale tumekushushia Aziz Ki, na ndo hatujai kufungwa. Uone kwamba sisi tunawekeza katika mpira, uone sisi tunataka tushindane na klabu kubwa duniani. Kwa hiyo sisi kama tunataka tu, sisi Waswahili tuna kitu kimoja. Unaweza kuwa umpendi Messi eti kwa sababu anafunga sana. Unamchukia tu. Bernard Morrison anajua sana mpira, mimi simpendi. Mayele.